Mtangazaji wa Global TV, na kama navyosema siku zote kwamba nitakuwa ninapita kwa wanawake ambao kiukweli wameweza kufanya jitihada kubwa sana hadi kujikwamua kimaisha na hata kuweza kuwaelekeza wengine ni njia gani wamepita mpaka wameweza kusimama. Leo niko katikati ya soko la Kariakoo, nimekuja kumtafuta mwanadada ambaye kwa hivi sasa anavuma sana na anavuma kutokana na vitu vizuri anafanya, hasa biashara yake. Anaitwa Asha Classic, na niko hapa tunaenda kuongea na mmoja wa wamiliki wa duka la Asha Classic ambaye yeye ataenda kutuelezea aso zao wameanzia wapi mpaka hapa wamefika. Ungana na mimi Melda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Bernard Mbalema. Twende tukapate basi kitu ambacho kimeweza kumfanya Asha Classic yupo hapa na mpaka leo anaendelea vizuri. Tayari. Kwema mzima, vipi hali?
Kwema mzima? Salama kabisa, karibu.
Asante, ongera sana. Nasikiaga Asha Classic, Asha Classic, naona mastaa wengi wanazungumza Asha Classic, nikasema hapana, ngoja nije kuonana na huyo Asha Classic na kuna nini hasa kwa Asha Classic. Vipi lakini?
Tunamshukuru Mungu. Kwa majina naitwa Amina Isa Rajabu Mgala, ni keshia wa Asha Classic Outfits ambao tunapatikana maeneo ya Kariakoo, mtaa Kongo na Muhonda. Tunajihusisha na biashara ya uuzaji wa nguo mbalimbali. Tuna nguo kama tights, tuna nguo kama magauni, tuna tops, tuna t-shirt, tuna vitu tofauti kama two piece. Kuna two piece kama hii niliyoivaa mimi. Zote tunaziuza hapa Asha Classic Outfit. Hivi vitu pia vinauzwa kwa jumla na rejareja.
Aha. Sasa hapo kabla kwenda mbele, unajua watu wanaweza kujiuliza, wanaweza kukuta duka limejaa lina vitu mbalimbali. Mwingine anaweza kaona labda ni rahisi au tu Asha aliinuka akala. Aliaso vipi? Aso zake zikoje mpaka kufika hapa alipo?
Kwa kusema ukweli, Asha ni mtu mpambanaji sana. Na hii sio biashara yake ya kwanza kuanza. Alianza na biashara ya kuuza chupi. Tulikuwa tunapatikana kipindi hicho mtaa wa Muhonda na Kongo kule. Mtaa wa Muhonda kule, tulikuwa tunauza chupi, tulikuwa tunauza tights. Kwa hiyo kipindi kile alipokuwa anauza chupi, alianza kwa mtaji mdogo sana. Lakini kadri anavyoenda, tunamshukuru Mungu kwa sababu ni mtu ambaye ana Mungu sana, anampenda Mungu, ana care, anajali wengine. Kwa hiyo kwa kipindi kile alianza na chupi, baadaye akaja kukuza biashara yake. Na pia hii biashara yake unajua anafanya kwa kusafiri nchi mbalimbali. Nchi kama China, kama Thailand, kama Uturuki, kama Vietnam. Nguo zake zinapatikana maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo pia kwa namna alivyoanza, alianza chini, akaja akakua kutokana na vile bidhaa zake zenyewe ni quality.
Aha. Na unajua hapo hapo kumbe sasa Asha mpaka ameweza kupata umaarufu wa jina kutokana na nguo zake, lakini pia kumbe yeye alianza kuuza nguo za ndani ambazo watu wengi au wanawake wengi wanaona kuuza labda nguo za ndani kumwaga chini kwao inakuwa ni tatizo, lakini yeye aliwezaje kujipa ujasiri akaona nitaanza hivi na mbele nitafika?
Unajua tunaweza kusema kwenye kila biashara unatakiwa ufanye kitu, kuna kitu kinaitwa changamoto na ujasiri wa kupiku kile ambacho umeanzisha. Alianza kwa, unajua kila mtu, unakuta mtu mwingine anaweza akakwambia hii biashara hailipi, faida unayopata labda 200, 500. Kwa hiyo unaona labda hicho kitu unachokifanya hakikupi faida yoyote. Lakini aliweza kuthamini kile kidogo alichokipata, iwe 500, iwe 200. Unajua unapokuwa na 500, ukaja ukapata tena 500, ukaja ukapata 1000, inakuja na kusaidia, unakuza mtaji wako unakuwa mkubwa. Kwa hiyo tuseme yeye kwa kujiamini kuwa anaweza, na kile kidogo alichokipata kukithamini kwa jinsi alichokipata kimeweza kumfanya sasa hivi amekuwa successful woman.
Aha. Unajua ukimwangalia Asha Classic unakuta sasa hivi Mwanaheri yupo, utamkuta Wolper yupo, utamkuta Mwene yupo, Love, yani kwenye hiyo. Ili kuwaje hadi basi sasa mastaa wakaweza kuamini kile ambacho anakifanya na hata wengine wote wanavaa nguo kutoka Asha Classic?
Okay, tunaweza kusema kwa kifupi Asha ana wigo mpana wa kujua kufahamiana na watu. Pia wale wengine pia wanatokea kama mtu kama Mwanaheri ni modo wa Asha Classic ambaye anavaa nguo za Asha Classic na kutangaza pia. Tuseme pia kidogo kuwa Asha anakuwa na nini?
wigo mpana wa kufahamiana na watu. Anataka kujaribu, sio mtu wa kuwa low sana. Yaani anapenda kujaribu, nitamchukua huyu, nitamchukua huyu, nitafanya biashara na huyu, hachagui.
Mm. Mm.
Hachagui sijui huyu superstar sijui ana nini, a a.
Mm.
Yaani yeyote anafanya naye kazi. Na ukichunguza biashara zetu zote, tuna masuperstar, tuna watu wa tarban tofauti tofauti, kwa sababu yuko fair kwenye kila kitu.
Mm. Eh.
Kwa hiyo ndo tuseme tuna wini kutokana na jinsi ana ukaribu na watu.
Mm. Aha. Watu wengi wanapoizungumzia Kariakoo, ina maana hata kama ni mwanamke ambaye una duka inabidi uwe ngangari, yani uweze kujua unaikabili vipi Kariakoo. Maana watu wengi unakuta wanawake wanaamini kwamba wanaume ndio wanaweza wakastahimili kwa muda mrefu, wakafanya biashara kwa muda mrefu. Kwa yeye kama Asha amejipangaje?
Kwa kifupi tuseme Asha ni mtu tuseme ana maono makubwa sana. Tumuombe tu Mungu atupe uhai wa yeye kuendelea kuishi. Ana mipango mikubwa, ana mipango ya kuja kufungua saloon, ana mipango ya kuja kufungua maji peke yake ya Asha Classic. So tuseme Asha Classic ni mtu mmoja ambaye ana show, anataka kuonyesha wanawake kuwa wanaweza.
Mhm.
Unajua no, ukichunguza maduka mengi ya Kariakoo, wanaume ndo tuseme wanafanya kazi, wanawake wanachukuliwa kama ni watu wa kukaa nyumbani, lakini yeye amekuja kuonyesha wanawake kuwa wanaweza.
Mm. Mm.
Hakuna kinachoshindikana. Pigie hesabu, alikuwa na duka dogo sana, lakini sasa hivi Asha Classic anaendelea kutanua mabawa, anaendelea kuonekana ni mtu mkubwa kwenye tasnia ya biashara.
Mm.
Kwa hiyo tunawapa fursa wanawake wengine waone kuwa hii kazi hakuna ambaye anaweza akashindwa. Pia tuna kitu kinaitwa mawakala. Asha Classic ana mawakala tofauti tofauti mbalimbali wa nchi tofauti. Sasa hivi tuna uwezo wa kupata nini watu wa Zambia, Zimbabwe wakapata bidhaa kutokana na mawakala wale ambao wanatuzunguka around. Na pia tunawapa fursa watu wengine wanaruhusiwa kuja kukaribia na kuweza kufanya kazi nasi.
Aha. Na umesema kwamba Asha anazidi kujitanua mabaa. Je, Asha Classic ziko ngapi? Au kuna kitu kingine mnacho mikoani, labda branch nyingine, au hapa hapa Kariakoo, au tofauti ya sehemu Dar es Salaam na branch nyingine Asha Classic?
Kwa kifupi Asha Classic, ndio maana tunasema ameanzia taratibu, anaendelea kukua na anaendelea kupanua mabawa yake.
Taratibu. Mm.
Tunapozungumzia mawakala, ndio maana nikasema Asha Classic ana mawakala. Unajua unapokuwa na mawakala sehemu tofauti tofauti, wale wanasaidia kusambaza bidhaa kwenye sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo kadri anavyoendelea kufahamika, ndo pale ambapo anajenga jina lake. Kwa hiyo kadri tunavyoendelea, ndo kama hivyo nimesema atakuja afungue sehemu mbalimbali, atakuwa na mawakala ambao wanasimamia Arusha, wengine wanasimamia Tanga, wengine wanasimamia Mwanza, na kama hivyo tunavyoongea tuna wigo, tumetanua mipaka mpaka tunaenda Zambia na Zimbabwe.
Mm. Aha.
Tuna wateja wazuri sana ambao wanaochukua bidhaa zetu hapa za Asha Classic, sana sana tights, ambapo kuna tights za wanene na wembamba. Kwa hata wewe pia unakaribishwa kabisa kufika ili eneo.
Aha. Kuna wengine wanaweza wakawa wanaogopa, wanasema kwamba naona Asha Classic labda mastaa wanaitangaza, inawezekana kukaa kuna gharama kubwa sana ili uweze kuvaa nguo za hapa.
Kwa kifupi hapana.
Mm.
Asha Classic ni miongoni mwa watu ambao wana bidhaa quality, alafu bidhaa zenye bei za chini kabisa. Kuna nguo kama hii nimeivaa, hii ni two piece ambayo hii kwa bei ya dukani jumla tu tunauza 25,000. Kwa mtu wa kawaida hapa Kariakoo, hii ni bei nzuri na fair kwa kila mtu anaweza akavaa.
Mm.
Tuna tights nzuri sana quality zinaitwa ronde, ambapo kuna size za wanene na size za wembamba.
Mm.
Kwa hiyo size za wanene zinauzwa 10,000 tu, ambapo bei ya Mtanzania ana uwezo wa kununua. Tight 9,000 bei ya jumla, mteja wa kawaida anaweza kununua. Kwa hiyo nguo zetu ni quality na ni very nice. Kwa hiyo unaweza ukavaa ukapendeza ukatamba mtaani, jamani, nimevaa kitu kutoka Asha Classic.
Sasa unajua Kariakoo bwana, maduka ni mengi, ni mengi, ni mengi, sijui nisemeje, mitaa ndo usiseme. Haya, mtu anataka kufika Asha Classic anafikaje?
Okay, Asha Classic Outfit tunapatikana mtaa wa Kongo na Muhonda, jengo la Raha Hotel. Ukiwa umefika tu hata tuseme pale Msimbazi, unaweza ukatumia location kwa sababu sasa hivi tumeendelea zaidi.
Endelea.
Ukiingia kwenye Google Map, ukiandika tu Asha Classic Outfit inakuleta moja kwa moja mpaka dukani.
Aha. Okay. Basi mimi naomba nikushukuru sana mhasibu mkuu wa Asha Classic, lakini pia nataka uongee kidogo na wadada wa mama ambao unakuta kuna changamoto zinatokea kidogo kwenye biashara, mwingine anakata tamaa. Sasa labda kwa upande wa Asha Classic ilianguka mara ngapi mpaka ikainuka ikajikunguta mavumbi na ikaendelea?
Tuseme Asha Classic mpaka tunafika na kusimama hapa, tumepitia changamoto nyingi, na kwenye biashara siku zote kuna downfalls na vitu vinavyokufanya ukue. Kitu cha kwanza kabisa naomba niwashauri wafanyabiashara wenzangu, wakina mama ambao ndo wanatafuta maisha, wamshikilie Mungu. Hicho ndo kitu cha kwanza. Mungu anaweza kila kitu. Cha pili, ukubaliane na changamoto. Unajua kuna mwingine ndio anafanya biashara lakini hakubali changamoto. Anataka kila mahali, kila mahala awe tu ni wa kuuza tu. Kubali kuna siku utauza sana, mauzo yatapanda juu, na kubali kuna siku utashuka sana, mauzo yatakuwa chini. Ukifanya hivyo na kukubaliana na hizo changamoto, lazima utatoboa, kwa sababu utaweza kuona hapa faida naipata wapi na hasara pia naipata wapi. Kwa hiyo kingine tuseme kuwa wajikubali kuwa hii kazi wanaiweza, hakuna kinachoshindikana.
Wanaiweza.
Kwa hiyo tulidondoka pia sisi mara kwa mara, lakini tukashikamana kwa pamoja na tukaiendeleza Asha Classic mpaka imefika hapa.
Mimi naomba nikushukuru sana na nikushukuru sana, na hii itakuwa ni moja kabisa ya kumfanya mwanamke yule ambaye amekata tamaa au amedharau biashara ndogo. Kama Asha Classic ameanza tu na nguo za ndani, lakini leo hii ni Asha Asha kweli, anasikika kila sehemu, mastaa wanakuja wanavaa nguo wanapendeza, lakini pia hata wanawake mbalimbali wameshajua kwamba kuna Asha Classic, wakivaa nguo zao zinapendeza. Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV, mimi naomba kupitia kipindi changu cha Taa ya Mwanamke, hii ni taa kweli ambayo inakufanya wewe mwanamke ulio gizani basi inakuimika na kuona kwamba una muda wa kusimama na kuweza kufanya vitu mbalimbali. Usikate tamaa kwa sababu biashara ndogo ndo huanzisha nyingine. Kama ilivyo hapa hapa Asha Classic ana vitu mbalimbali, ana vitu vingi kweli, na duka lake ni kubwa, na ukiangalia tu ana vitu vizuri sana. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV. Ulikuwa na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera nilikuwa naye Bernard Nibalema. Cha msingi basi mfike hapa Asha Classic, mje mjionee, muangalie kitu ambacho mnapenda, maana kuna wanene, kuna wembamba, kuna kila aina ya nguo. Mimi naomba nikushukuru, asante.
Tusipowajibika sisi, nani atawajibika kwa ajili yetu? Kwani kuwajibika unalipia? Hapana. Mimi, wewe na yule, wote kwa pamoja tuwajibike. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA wanakusisitiza wewe mfanyabiashara, hakikisha umesajili biashara yako na una TIN namba, kwani ni bure. Si hivyo tu, lipa kodi kwa wakati, wasilisha ritani, ambapo kwa sasa unaweza kufanya hivyo hata kwa njia ya mtandao katika tovuti ya TRA. Lakini pia unapouza bidhaa au huduma, kumbuka kutoa risiti halali ya EFD. Bado nasisitiza tuwajibike katika biashara yako, magendo yasiwe na nafasi, kwani yanavujisha mapato ya nchi. Hata wewe mwananchi, hakikisha usalama wa bidhaa zinazobandikwa stempu za ushuru, huku ukitumia haki ya mlipa kodi kusikilizwa na kutatuliwa pale ambapo unaona hujatendewa vyema. Tuwajibike, tuendelee kutoa ushirikiano na taarifa sahihi za biashara wakati wote.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.